Shilawadu leo linataka kufanya TBT Throwback Thursday, kukumbushia yaliyotokea na kinachoendelea kutokea, lakini ni ubuyu kuhusiana na kaka yetu na aliyekuwa shemela wetu. Patamu hapo, sisi sio watu wa mchezo mchezo bwana. Na mvutia waya video queen wa Jike Shupa ya Nuh Mziwanda.
Halo.
Jike Shupa, mambo?
Eh. Poa, mambo vipi?
Ase poa, ishu ndugu yako hapa Sudi Brown Shilawadu.
Ishi fresh. Sudi?
Eh, niambie.
Ah, niambie Sudi.
Poa, uko wapi?
Nipo Kinondoni.
Ah, afu Jike Shupa.
Eh.
Sikia. Hivi wewe ndio ulizaga na Juma Nature?
Sudi bwana, unaacha watoto wako tu.
Eh.
Hamna bwana, alikuwa mshikaji tu.
Siku hizi mtoto wako mkubwa.
Eh, mkubwa.
Ana miaka mingapi?
Ana miaka 8.
8. Eh bwana, sasa hongera, umekuza sana.
Sana.
Mama la mama mwenyewe.
Sudi wewe mbea.
Kipindi kile tulisikiaga sijui nani Juma Nature sijui alipiga piga chenga, ila alikujaga akaikubali.
Hata atakapaje mtoto wake jamani?
Eh.
Hawezi kukataa, damu nzito kuliko maji.
Na wanafanana kabisa na nani na Nature.
Sudi mbona wewe mbea?
Eh.
Kwani asifanane baba yake jamani?
Copyright.
Basi Sudi baba, mimi sitaki umbea.
Lakini amekunywa, anaonekana kama amekunywa maji kutokana na rangi ya mama.
Eh, mtoto ni mweupe, kutoka mamake si mweupe.
Anamlea.
Sudi mbona maswali mengi bana?
Eh.
Kumlea vipi sasa?
Sasa ile matunzo na nini?
Hiyo siri yangu.
Basi ukiona hivyo amlei.
Kwani asimlee jamani mtoto wake?
Sasa mbona unasema siri yako?
Sasa siri yangu najua mwenyewe jinsi gani nani naye tunaongea.
Mtoto anakutanaga na babake mara kwa mara?
Eh, wanakutana kutana mtoto sipo naye mimi.
Umewaachia huko?
Sudi bwana, mimi sitaki bwana.
Au yuko kwa ndugu zako?
Sudi wote umbea.
Ah, no, tupige story tu. Hapa tunapiga story mimi na wewe.
Ah, kuna story.
Eh.
Nipo kwao.
Kwa kina Nature?
Eh.
Wewe naye mtoto mdogo ukamwachia babake.
Sasa mimi nafanya mambo yangu Sudi.
Na ulimwachia babake tangu ana umri gani?
Ah, miaka 2.
Eh, wewe unapuyanga.
Kwa nini Sudi?
Wewe mtoto tangu ana miaka 2 amjui mama.
Eh, naenda kumwangalia.
Unaendaga?
Eh.
Lakini iko kwa bibi yake manake kwa mama yake Nature.
Sudi. Sudi bwana atokonyoa lakini kaka yangu.
No, nilikuwa nataka kujua tu. Sisi tunapiga story mimi na wewe.
Ah, kumbe tunapiga story.
Eh.
Ah, kwa hiyo niko live. Wewe naogopa hatari. Unajua tena mambo ya mjini.
Wala usiogope. Ehe.
Ndio hivyo ipo huko huko.
Kanaitwa nani?
Anaitwa Naila.
Naila.
Mm.
Ah, daise. Katoto kazuri.
Kama mamake. Ila asipate mapepo ya mamake au babake.
Hivi Juma Nature kwa nini hakukuoa wewe akaenda kumuoa yule mwingine?
Jamani Sudi, kila mtu na choice yake. Anaona labda mimi sifai, kabla kwenda kumwoa pili.
Lakini nani alianzaga na Juma Nature kati yako wewe na yeye?
Mimi na pili. Nilianza mimi.
Ukaingiliwa.
Alafu baadaye akaja alianza sita, baadaye nikaja mimi, akaja pili. Najuta kwani nilizaa. Wewe nilikuwa naenda kutafuta kutoa ile mimba.
Unataka kuitoa?
Eh. Ya mshukuru Mungu nimepata mtoto.
Kwa nini ulitaka kuitoa?
Eh, msanii wa kuzaa naye Sudi. Stress.
Stress kwa nini?
Ah, kama zao kila mwanamke wa kwake. Nikaona haka natafuta daktari alipo. Kila kienda kwa daktari, daktari wananizungusha. Basi nikaamua kuzaa.
Ah, ila dhambi bwana.
Eh, ndio maana kama vile sasa nimekuwa mkubwa mwanangu, nashukuru Mungu.
Afa hairuhusiwi unajua na serikali eh?
Eh?
Sheria pia hairuhusu.
Ndio maana madokta wakashindwa kunitoa na kipindi kile mimi nilikuwa mdogo.
Ah, unajuta hata kwa nini ulitaka kutoa?
Najuta hapo mtoto kafana na corporate na Jike Shupa.
Sio na babake.
Babake kafana na ipua tu.
Hatushindi.
You heard?